Kwa sasa tunaweza kusema kwamba siasa imeshika hatamu, siasa imeshika hatamu na Bongo Flava imepigwa chini. Bongo Flava imepigwa chini. Yaani tunaweza kuchukulia tukasema kwamba siasa imeshika hatamu na Bongo Flava imepigwa chini. Na imepigwa chini kivipi? Ni kwamba Bongo Flava sasa imetupwa nje, imetupwa nje ya trending kwenye mtandao wa YouTube, na mtu pekee aliyeitupa Bongo Flava ama amewatupa wasanii wa Bongo Flava kwenye trending ya mtandao wa YouTube ni Tundu Lissu. Tundu Lissu ndiye huyu kawatupa wasanii wengi wa Bongo Flava katika trending ya mtandao wa YouTube. Sasa amewatupa vipi? Ni kwamba ukiingia YouTube mpaka majira ya saa 7 siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025, kwenye kipengele kinachoitwa trending, YouTube trending, lakini pale kuna section mbalimbali. Kuna section ambayo inaitwa trending now, ambayo hii inajumuisha video zote bila kujali zinatoka kwenye industry gani. Video zinazotoka kwenye muziki, video zinazotoka kwenye comedy, video zinazotoka kwenye politics kwa maana ya siasa, video zinazotoka kwenye mambo ya kijamii, video mbalimbali zinajumuishwa ambazo zinawekwa kwa ujumla wake, ndizo zinawekwa hapa na zinapangwa sasa pale, video inayo trend namba 1, video inayo trend namba 2, namba 3, namba 4 na kuendelea. Lakini vile vile kuna kipengele ambacho kinaitwa music. Kwa maana kuna trending music, kuna film, lakini vile vile kuna games. Kwa kuna games na pamoja na films. Sasa hapa ndipo nazungumzia kwenye ujumla wake kwamba trending now. Sasa hapa ndipo ambapo wasanii wa Bongo Flava wengi wametupwa. Akiwemo Diamond Platnumz, msanii wetu mkubwa kabisa ambaye tunamfahamu kwamba ametupwa, na aliyewatupa ni Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu, as we speak ninavyosema kwamba majira ya saa 7 mchana tarehe 11 Jumamosi mwaka 2025 mwezi wa kwanza, Tundu Lissu yeye ndo yuko namba 1, ana trend na video yake aliyofanya na BBC Swahili. Video yake ndo iko namba 1 pale. Hii inaonyesha kwamba muda huu siasa ndo zinafuatiliwa kwa kasi sana ama zinafuatiliwa kwa ukubwa sana kuliko Bongo Flava. Lakini nafasi ya pili angalau amepambana ni Mbosso, kwa sababu huyu BBC Tundu Lissu ana trend na video yake ikiwa ina watazamaji takribani 168,000. Yupo hapa na trend 168,000. Tuelewe vizuri kwamba unaweza ukamkuta mtu ana trend namba 1 na akiwa na idadi ya viewers wachache, ni kwa sababu concentration ya watu wanaomtazama eneo moja ni yeye anapata watu wengi zaidi kuliko yule mtu ambaye anaweza kana views wengi lakini hayuko namba 1. Ni kwamba anaweza kana tazamwa zaidi, lakini kwenye eneo hilo anazidiwa na huyo ambaye yuko juu, anapata idadi kubwa, anapata idadi ndogo ukilinganisha na yule ambaye yuko namba 1. Kwa sababu namba 2 sasa ndo yuko Mbosso. Yupo Mbosso na video yake ya kupenda, ambaye yeye ana jumla ya views 383,000 mpaka muda huo unaosema majira ya saa 7 tarehe 11 Jumamosi mwaka 2025 mwezi wa kwanza, Mbosso. Lakini nafasi ya pili, ya tatu amekuja kuichukua tena Tundu Lissu. Tundu Lissu amechukua tena nafasi ya tatu akiwa anafanya mahojiano na TV inaitwa Jambo TV. Video yake imeshika tena nafasi ya tatu kwenye hii trending now YouTube. Na hii video ikiwa na jumla ya watazamaji 160,000 views. Baada ya kutoka hapo kumwachia Mbosso kachukua nafasi ya tatu tena, nafasi ya nne kaja kachukua tena akiwa anafanya tena mahojiano na BBC tena, Tundu Lissu tena anaingia hapa nafasi ya tatu tena, mahojiano yake mengine tena na BBC. Hii video ambayo mahojiano na BBC sasa nyingine ambayo iko nafasi ya nne ina views jumla 96,000 views. Kwa hii inatupa picha ya kwamba mpaka sasa kama unaona kwamba video moja, mbili, tatu kwenye hizi top 3 unamkuta msanii wa Bongo Flava ni mmoja tu ambaye ni Mbosso ambaye ameng'ang'ana hapa pekee ndio yupo kwenye hii chart. Na nafasi ya tano ni nyingine ambayo inaelezea mambo ya kukamatwa kwa Dr. Slaa mahakamani na vitu kama hivyo. Hii inakupa picha kwamba siasa imeshika hatamu Tanzania kwa sasa, na ndio maana kwenye trending YouTube Mahojiano ya Tundu Lissu ya BBC, Jambo TV pamoja na BBC tena ndizo ambazo zinashika nafasi ya juu kuliko wasanii wa Bongo Flava, isipokuwa Mbosso tu peke yake ndo ameng'ang'ana, yupo hapo anapambana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Tundu Lissu kaipiga chini Bongo Flava, Tundu Lissu kaitupa nje Bongo Flava kwenye trending ya YouTube, kwenye kipengele ama session ya trending now, ukiacha music, kwa sababu ukienda kwenye kipengele cha muziki kina specify, kinaweka specific nyimbo ama muziki pekee, kwa kule unaweza kuwakuta wasanii, lakini kwenye general sasa kwamba video zote ambazo zinatazamwa sasa, zinazotazamwa zaidi au kwa sana, basi ni video za mambo ya kisiasa. So politics is taking over Tanzania kwa sababu kuna vuguvugu la uchaguzi wa viongozi wa Chadema, especially kwenye nafasi hiyo ya mwenyekiti wa Chadema Taifa. Kwa hiyo Bongo Flava imepigwa chini. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare.